Wakenya wote na ulimwengu mzima kwa jumla, hamjambo. Majina yangu naitwa Apostle Peter Mweha. Ningelitamani Wakenya wote pamoja na ulimwengu unikubalie nikufahamishe ujumbe huu wa Mungu ambao Mungu Mwenyezi tunayeabudu katika enzi hizi alinitokea kama mjumbe mwaka wa 15, 2015, au nirudie niseme ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka wa 2015. Mtazamaji na msikizaji wangu, katika ujumbe huu najiomba nikiwa mpole na mnyenyekevu mbele zako na mbele za Mwenyezi, kwa sababu nyakati nyingine tuona ni kana kwamba Mungu alisahau neno alilolitamka, eti ya kwamba hakuna jambo atakalokubali lifanyike pasipo kufunulia watumishi wake. Ni sisi wakati mwingine twajidharau na kuona ya kwamba ni kama neno la Mungu limefarakana na vyenye ambavyo lilivyo. Ukweli wa Kenya, sisi wote wa Kenya ni wacha Mungu, na taifa hili tunajivunia kuwa wacha Mungu, kuanzia kiongozi wetu rais pamoja na serikali yote. Sisi na ni ukweli ni taifa tunalo mcha Mungu. Kabla sija kuachilia ujumbe huu wa adui huyu anayejiita COVID-19 au corona, ningelitamani tunene mawili tu, maana kuna suluhu kutokana na janga hili. Na ninapotizama kile ambacho Mungu alinizungumzia, suluhu kuhusu janga hili sasa sio serikali, sio madaktari, ni mimi na wewe, sisi wacha Mungu. Wakati ule ambao ulitangazwa ati wacha Mungu wana uwezo wa kucontrol taifa au kuelekeza taifa au mpaka mataifa, usio wakati wa wacha Mungu wa kujidharau, kujipuuza na kuona ya kwamba ni kama sio chombo. Serikali yetu na jeshi lake ni kulinda mipaka na kutuondolea mambo yale yanaonekana na macho. Lakini jeshi hili linajiita corona ama COVID-19 linahitaji wacha Mungu, na nchi hii ni ya wacha Mungu. Niingie tu kidogo kwa somo moja tunaloliona katika kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 17. Ni mbinu gani mwafaka wakati Mungu anatunenea sisi kama jeshi la kutetea taifa letu? Maandiko yasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hautaudharau. Ukweli hakuna mbinu ingine ya kujikinga na huyu adui anayejiita COVID-19. Jukumu la kwanza ni kutubu ikiwezekana, kunyenyekea ikiwezekana, kuvunjika moyo ikiwezekana. Haya ndiyo maingilio ya kwanza kupigana na huyu adui. Wakenya wenza na ulimwengu kwa jumla, hatuna njia ingine inaweza tukinga na huyu adui. Njia moja na ya pekee ni kumrudia Mungu, na pasipo kuchukua kunyenyekea na kutubu ndio kurepent, hatuna kinga ingine zaidi ya hiyo. Madaktari wako hatarini wakijaribu kuokoa ulimwengu. Viongozi wako hatarini wakijaribu kuokoa ulimwengu. Hakuna yule ambaye maisha yake hayuko hatarini. Hakuna mwenye kuongozwa au mwenye kujiongoza. Hali ya hatari ya kuangamiza ulimwengu tayari imejitokeza. Nimeonelea sio vizuri ninyamaze na ujumbe huu ambao Baba wa mababa alinitokea, na nikaona ni kana kwamba ni jambo la kawaida. Na hili ndilo linatudhulumu sana sisi wacha Mungu, kukatalia na kitu ambacho Mungu amejitokeza kinenwe wazi.
Nimefikia kiwango nikaona ya kwamba nikiendelea na kunyamazia ujumbe huu nikana kwamba mimi sipendi taifa hili. Mcha Mungu nimekuja kufunuliwa ya kwamba ni kupenda nchi yake, kupenda kanisa na ndio kupenda Mungu na kupenda jirani. Nikinyamaza ni kusema sipendi jirani. Nikinyamaza wakati kama huu ni kusema sipendi kanisa. Nikinyamaza wakati kama huu ni kusema sipendi taifa langu. Njia ya kusaidia taifa hili ni kuweka wazi mambo haya bayana. Niseme Mungu alinena na Mungu tusamehe, maana hakuna yule ambaye anaweza jidai ni perfect. Hakuna yule ambaye hana uwalakini. Mwanadamu anaishi kwa neema ya Mungu. Nizungumzie jambo hili, hakuna jambo ambalo linafaa lifanyike kabla haijafichuliwa. Nisimame na andiko hili kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Siri hii ninaamini ya kwamba ni wengi sana tumefunuliwa. All the way kutoka mwaka ule wa 15 mpaka sasa hivi. Uko pale, wewe ni mtumishi, Mungu amekufunulia. Lakini kwa njia moja na nyingine tumekosa njia ya kuweka jambo hili uwazi. Nimeonelea mimi pamoja nawe, mimi nijitokeze tuweke jambo hili uwazi. Maana hakuna jambo katika nchi hii Mungu asawahi kubali lifanyike kabla kulifichua. Wakati umefikia tutoe uwazi, tuokoe Kenya yetu. Tukiyaficha mambo haya ulimwengu utakwisha. Na dawa ni mimi na wewe tujiweke uwazi. Wakenya wajue ya kwamba jambo hili sio wao walietea, ni mataifa yametuambukisha. Na huenda ikawa limefanyika, tuchukue jukumu hili tuombee taifa na mataifa yote. Nina huzuni nikiona wewe ambaye umepatwa na janga hili, jamii ambayo imepatwa na janga hili, serikali imetafuta njia zote za kuleta suluhu, lakini Mungu ameniambia suluhu ni yeye aliye nayo. Wakati ambao Mungu alinitokea pale mwaka ule, mwezi ule tarehe ile 9 mwezi wa pili mwaka wa 2015. Ningetamani usikize kwa makini hiyo tarehe. Nikiingia kwa vitabu vyangu hizi, angalia hapa, hizo zote ni bayana ya vitabu vile ambavyo Mungu ananena tangu aniite kama mtume. Nikiangalia hapa, mtazamaji wangu, ni jambo tunahitaji kulitilia maanani, maana kuna ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya ulimwengu kukaa kama vile wanavyotaka. Na ni mimi na wewe tutaponya ulimwengu huu pamoja na nchi yetu. Nashukuru nchi yetu, maana rais wetu, kiongozi wa nchi hii, ni rais anayemuogopa Mungu. Serikali yake ameifunza kumuogopa Mungu. Lakini hapa mimi na wewe, kanisa la Bwana, ni wakati wetu tujitoe wazi, tutumie silaha tulizokabidhiwa. Serikali imefika mwisho. Sasa silaha inayohitajika ni yangu na mimi na wewe, mcha Mungu. Na wakati kama huu ulifanya Mungu atuchague mimi na wewe. Tukiangalia hapa tunaona mwezi mwaka ule ambao Mungu alizungumzia, ndio hapa mwezi tarehe 9 mwezi wa pili mwaka wa 2015. Hapa ndipo Mungu aliongelea. Na ukiangalia hapa, mchukua picha wangu hapa, naongea kuhusu Afrika na dunia yote. Hii ni dunia, hii ni Afrika. Ujumbe huu umeendelea hivyo mpaka hapa ukiendelea. Tukienda zaidi ya hapo, haya ni mengine, maana Mungu hakomi kuongea. Lakini ninene hapa kuhusu Afrika na ulimwengu. Mtazamaji wangu, ujumbe wakati ambapo Bwana alinitokelezea, nilikuwa katika kikundi tukiendelea na mambo ya uinjilisti, nikajikuta ni kama sehemu za Sago, yani kule Masabani. Na wakati Mungu alinitokelezea, tulikuwa kikundi, lakini ghafla upepo ukakuja ukatutisha sisi wote tukaaguka. Nakumbuka vizuri mpaka mimi mwenyewe nilijipata nimeanguka. Katika kule kuanguka kukatokea laini ama kitu kinaitwa ni kama joto ilitokea kipekee.
Ikanja ikawa sasa mtu anapumulia hiyo joto. Ukipumua hiyo joto, so una faint au unazimia. Alafu kuangalia juu, mbingu yote ikajaa mawingu, mfano wa mwezi wa saba, vile unakuanga hauonekani jua. Kutoka hapo sauti ya Mungu ikanijiria. Kutokewa na sauti ya Mungu akaniita, Peter, angalia hali vile ilivyo kwa sababu ya ghadhabu nilionayo. Akanifunua macho huyu Mungu wa baba zetu, akaniletea Afrika, akaiwekelea kwa huu mkono. Alipoiwekelea hapa, akanionyesha hapa chini, nyanda za chini za Afrika ndio South Africa. Akaniambia, angalia hapa Peter, kuna mzee mkongwe alikuanga hapa. Mfano wa mzee nikamuona yule rais wetu aliyekuweko Mandela. Akaniambia kuna mzee alikuwa hapa na jua lilipotea kama hivi, nchi imepotewa na mwanga wa jua. Sina amani na taifa, nimefurika ghadhabu. Aliponiomba huyu mzee, nikabadilisha ghadhabu yangu. Jua la amani nikawarejezea, lakini si kwa wazi, nikaiweka kwa kupima. Hiyo nitaitaja amba, wale ambao mnajua zebra crossing, kuna alama inakuja ni kama yellows, inaitwa amba. Hiyo amba ndio nilionyeshwa ati ndio jua. Akaniambia ni kwa kiasi tu alihurumia nyakati zile ulimwengu. Na huyo mzee alikuwa mkongwe, lakini alisikika. Mungu akanizungumzia, Peter, nataka uangalie hali yako ulivyo. Wakati ule nikalemewa zaidi mpaka na kupumua. Joto ile tunavuta ikanilemea, ikanizuilia kabisa kuona kuwa na matumaini ya kuishi. Nikaangalia sehemu zile za ubali wa ng'ambo za usunguni. Mungu akaniambia kuna shida inatoka na kule, na huko ndio kuna upepo unatoka ukinja katika nchi hii. Nikajaribu kustahimili, nikakuta siwezi, watu wote wakazimia, tuliokuwa na wao wakazimia. Sauti kaniambia hakuna kuenda nyumbani na hakuna kutoka nyumbani, kila mmoja akalemewa. Nikaona hakuna mkubwa wala mdogo, hakuna tajiri wala maskini. Nikaona hakuna msomi na asiyesoma. Nikakuja kuona hakuna mdini, hakuna dini yeyote pale. Kila mmoja amelemewa na kustahimili ile joto. Sauti kaniambia, Peter, hakuna njia ingine, ogelesha ulimwengu utubu. Nimeghadhibika na nimekasirikia ulimwengu, maana hawanioni na hawanitabui. Machozi yakarudikana moyoni mwangu, nikalia nikalia mpaka kuwaruga nikiwa pale. Mimi mwenyewe nikauliza Mungu, kwani mwisho ule ambao ulituambia umekuja ama umekujia ulimwengu? Nikaona ni mwisho wa Yesu kurudi. Mbingu ikaniambia sio mwisho wa Yesu kurudi, bali ni wenye dhambi wamenighadhibisha. Ulimwengu umezidi kupotoka. Mungu akaniambia nchi hii ni nchi ya wanaompenda. Tuchukue jukumu, mimi nawe Mkenya, tuokoe ulimwengu. Vita si kwa ajili ya Mkenya, ni ulimwengu. Wewe Mkenya ndiye utatumika kulilia ulimwengu huu. Hata kana kwamba mpigo umetupata kwa sehemu, sita hii haijatoka Kenya. Sio wakati wa kulaumiana na kuelekezana vidole, ni huyu ni yule. Kenya haina shida, shida imetoka kwa mataifa. Mungu anataka kuonyesha mataifa Kenya kuna Mungu. Isipokuwa ni vile tunaona kana kwamba twalazimishwa na serikali, twasukumwa na serikali kulingana na uchochole na umaskini. Serikali inajaribu kuokoa watu wake. Walakini mimi na wewe sisi wacha Mungu tunagojea nini? Ugonjwa huu umekuja kulazimu mpaka kanisa isisonge, na hapa ndipo adui wa kuangamiza ulimwengu amesimamia, ndiposa wacha Mungu wawekwe woga. Ni vizuri kuheshimu sheria ya serikali, walakini serikali haina vita na kanisa. Serikali ina haja na watu wake wasizidi kuabukishwa. Mahali ulimo ewe mcha Mungu, Mungu ameniambia nikutangazie sasa, sio wakati wa kulala. Elisha aliokoa taifa lake, wewe ndiye Elisha. Tuingie kuwasiri mpaka chini ya kitanda, ingia ndani ya kefu. Wewe unayejua ya kwamba you are prayer warrior, wewe unayejua mfungo ni nini, tutangaze mfungo kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya ulimwengu, Kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya ndugu zetu. Ndio wakati wa sisi wacha Mungu kufunika mwanya ili taifa isijipate kwenye dhuluma hii. Janga hili la COVID-19 limefanya serikali yetu ionekane kabisa imefikia kiwango cha kuomboleza. Acheni mataifa yakiomboleza, sisi Kenya tuwe msaada kwa hayo mataifa. Ningejiomba kama vile ambavyo Mungu alinizungumzia, aliniambia kinga sisi tuonyeshe ulimwengu kujiomba, kuomba msamaha, kurepent, tumrudie. Na Mungu akaniambia shida hii ataiondoa na haitarudi tena. Ikiwa mimi na wewe tutakubaliana, hii shida itarudi tena. Akanipatia andiko hili, Zaburi mlango wa 78 mstari wa 50. Akiifanya njia hasira yake, wala hazikuepusha roho zao mauti, bali aliacha tauni uhai wao. Akaniambia kwa sababu ya kufarakana na yeye, aliwaachia wamezwe na tauni. Sio wakati wa sisi wa Kenya kumezwa na janga hili la korona. Ni wale mataifa, lakini sio mimi na wewe. Sisi ni wacha Mungu. Mungu anataka tumrudie. Andiko lililofuata lile ambalo lilifuatilia hilo ni hili, ungeniruhusu tu nikusomee Danieli mlango wa 9 mstari wa 10. Wala hawakuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake, aliwaweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Aliziweka mbele ya kinywa cha watumishi wake manabii. Niongezee na la mwisho, Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 15. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamuliwa, na ukafanya watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000 wakaangamia. Lakini wakati umeamuliwa. Mungu ameniambia nikufikishie ujumbe huu. Tauni hii ama ugonjwa huu unajiita corona, hautapita mipaka. Kuna mahali Mungu anataka mataifa wajue yeye ni Mungu. Hautapita mipaka, ni wakati umeamuliwa. Na nchi yetu tukinyamaza, tauni hii ama korona hii itatumeza sisi wote. Itameza serikali, imeza kanisa, na tayari imefanya hivyo, na ndugu zetu wote watapotea. Ni wakati wa kuamka, ili wakati ambao umeamuliwa tauni hii ya korona iondoke Kenya na iondoke ulimwengu. Msikilizaji na mtazamaji, sio wakati wa kucheka, ni wakati wa kujua kwamba jambo hili korona sio hadithi, ni tauni ya kumaliza. Tuungane, turudie Mungu, ulimwengu upate amani. Ni mimi Dawa na wewe kwa ajili ya kumrudia Mungu. Tulipend na tunyenyekee. Suluhu ya kuponya ugonjwa huu ni hiyo, kurepent na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi. My dear fellow Kenyans, acheni tumrudie Mungu. Watumishi, wachungaji, wakubwa kwa wadogo, ni wakati wetu wa kupeana taifa hili mikononi mwa Mungu. Serikali haina mwingine wa kuisaidia, ni mimi na wewe. Jeshi la kanisa lifanye kazi. Acheni tutoe makali yetu, tuzime jeshi hili linajiita corona. Corona hauna mamlaka, hautaepuka misale inayoitwa damu ya Yesu, hautaepuka kombora inayoitwa the Holy Spirit. Corona hautaepuka. Muda wako wa kuangamia na muda ule umeamriwa umekwisha. Unyamaze kimya, corona, in the name of Jesus Christ. May God bless you. Amen.
Wow.